Mr. President, don't overtax people. You are killing them, you are killing their businesses.
Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Cabinet Secretary wa Treasury nchini Kenya John Mbadi, sijui kama alijiuza vizuri ama alispotiwa na William Samoei Ruto pale kwa bunge alipozungumza mambo kama haya ambayo nataka niweke kwa hii video. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kukuwekea video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Since President Ruto took over power, I've never been to State House. I don't intend to. I have never had a one-on-one meeting with him. So the only forum I can use is this one to tell him what I think he needs to do. The President, I want to tell you, the people you have hired, economic advisors you have hired at State House, and the people you have put at the Treasury are not advisors, but they are economic saboteurs. Please look for economic advisors to help you govern this country for the remaining period of 3 years. I say so because, Mr. Speaker, this idea and perception that is coming across, and I hear it a lot even with my colleagues across the aisle, that for you to grow this economy, for you to narrow the budget deficit, you need to tax Kenyans more. That is, nothing can be further from the truth. Mr. President, ask your team to compare and give you the data. When we passed the Finance Bill of 2023, what effect has it have on revenue collection? If you compare revenue collection up to 12 months leading to March 2024, the growth in revenue is 13.8%. Compare that to the same period ending March 2023, revenue growth was 14.5%, far much higher than revenue growth for this year, even in a year of election. The reason is simple. You are discouraging tax collection by imposing excessive high taxes which are discouraging business in this country. I heard the leader of majority tell us not
Ya, nakumbuka William Samoei Ruto akisema kwamba aliwakaribisha wale wapinzani wa ODM ili waweze kuwa ndani ya serikali, ili wakilia wanalia wote ndani ya serikali. Maybe that's why alispotiwa, anaelewa mengi kuhusu mambo na fedha, so maybe ni economist. Wacha tuangalie ni kwa jinsi gani kwa hiyo miaka sasa chini ya miwili na nusu aliweza kuchukua hiyo kazi, na wacha tuone jinsi ambavyo ataendelea. Lakini jambo la kwanza tumeona yeye mwenyewe amekuwa mstari wa kwanza kurudisha ile Finance Bill 2024 2025, mkiweza kuangalia kwamba Kenya iwezi endelea bila ushuru. Ni ukweli, nchi yote lazima tuangalie manufaa ya nchi, manufaa ya watu. Hatuwezi endelea bila kutoa ushuru, ni ukweli. Hatutaweza kulipa walimu, hatutaweza kulipa maaskari, na tunahitaji peace in our country. Lakini on another side lazima kutokue na zile corruption ama mambo ambayo pesa inatumika kwa njia ambayo hatujui. Yeah, ukisikia county government zinalipa watu ambao walikufa, watu ambao hawayuko kwa payroll. Sasa hiyo ndio sasa shida, ama wana Kenya hawapati zile huduma ambazo wanatolea ile tax. Hapo ndio shida ile kubwa. So Finance Bill 2024 2025 inaenda kurudi kwa vishindo. William Samoei Ruto ameona ni jackpot baada ya Gen Z kugoma na kuweza kuingiza Raila Amolo Odinga ama upinzani, mambo yaliweza kutulia. Jambo la kwanza anaona kabisa ya kwamba hana upinzani ambao anaweza kimbizana nao, na kuna Gen Z ambao waliweza kunyamazishwa. Tumeona wengine viongozi wakikutana na Raila Amolo Odinga kama Kasmuel, sijui Kasmuel nani, aliweza kukutana na Raila Amolo Odinga. We never know what they talked. Walikuwa wamezungumzia wana viongozi, lakini unakuta wanaendea wale viongozi. Jambo la pili, Rigathi Gachagua aliondolewa, na yeye ndio alikuwa mkubwa pale mlango wa kwanza kabisa ama sehemu ya kwanza kabisa kupigana na hiyo Finance Bill 2024. So wanaona kwamba wameshamtoa hii kitu waweze kuileta mbio mbio. Jambo la tatu ni ile majority MPs Pale katika bunge wako side ya William Samoei Ruto, akifikiria kwa hivi sasa kwa sababu ya ile jinsi ambavyo ameweza kuwaingisha pale box, so anaona kwamba ikiletwa inaweza pita, lakini wasiweze kusahau Wakenya tunawaona wale watapitisha 2027, pia itabaki tena ni kuanguka. Jambo la nne ni ya kwamba judiciary tunaona kabisa iko side ya William Samoei Ruto kwa hivi sasa kwa mambo kama yale. Kama iliweza kupitisha jambo la Adani, mbona isipitishe hii? Mbona isipitishe hii teketeke? So Wakenya tunaogojea mambo mengi sana ambayo hatuyajui, ambayo yako ndani ya hii mfumo wa Finance Bill 2024 2025. Tunaomba tu Mungu atusaidie kama Wakenya ili wanasiasa waweze kututendea haki, lakini sio haki zao wenyewe ama manufaa yao wenyewe. I wish you all the best. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please, please subscribe, like and share ili napoenda kukuwekea video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kucopy na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Jambo ambalo nitawaacha Wakenya bado wanatazama, Gen Z wako pale, wako macho, wacha tuone hata ikifika kwa bunge ni akina nani wataipitisha. May God bless you so much. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.
Mr. President, don't overtax people. You are killing them. You are killing their businesses. Don't force a housing program on people. If people do not want these houses, don't force them. My only problem with the president is just being truthful, because nobody else can tell him. The framers of the 2010 Constitution wanted a deputy president who is elected as a buffer who can stand for the people. The charity we are being treated for, two, is get rid of an elected deputy president and appoint a control freak. A fellow you appoint who cannot ask a question, who cannot say anything. And I'm sure if they succeed, he'll be asked to sign an undated resignation letter so that in case he starts asking questions, he can just be told to resign. But the framers of the 2010 Constitution...
You're right that I was embarrassed at Washington, not that we were treated badly, Your Excellency. I wanted just to clarify. But you see, when you find African countries queuing in corridor, then you are called one by one. Nigeria, you come, 15, 30 minutes. Rwanda, Kenya. I mean, for those of us who have some pride, it's a bit demeaning. And you see the money that we are asking for out there, Your Excellency, if we just tighten our system, we can do without some of these monies. We can do. Because today, IMF has released 78 billion shillings. But if KRA puts systems in place, we can collect not less than 400 billion shillings. So we can do without some of these loans.